Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kila hatua kwetu mauidha, kila hatua kwetu nasaha iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii nitaileta kwa wale watu ambao wanaotaka kuzama katika hubbun, kwa maana katika mapenzi ya hali ya juu. Mmoja anasema la tuti qalbaka liman la qalba lahu liannahu hatman sayakhdhuluka. Hata siku moja, ewe ndugu yangu, usije ukachukua moyo wako na kwenda kumpatia mtu ambaye asiyekuwa na moyo, kwa sababu ipo mwisho wa siku atakuja kukudhuru tu na kukufanyia madhara yaliyokuwa makubwa, kwa sababu moyo umeupeleka kwa mtu ambaye la qalba lahu, yeye hana moyo katika hali ya namna kadhaa. Lakini kadhalika vile vile nikupe taarifa iliyokuwa bora kabisa, wala tuti hurufa kaliman la yaqra, na wala usichukue harufi za jina lako na ukaenda kumpa mtu ambaye hana maarifa na hajui hata kusoma, liannahu bila shaka sayusiu fahmuk, kwa sababu bila ya mashaka wala wasiwasi wa aina yoyote atazifanya fahamu zako kuwa hazina maarifa wala hazifahamu kitu. Hii inatakiwa utafakari kwa kina kabisa. Lakini la tuti sautaka liman la yasmau, lakini usichukue sauti yako ukaipeleka kwa mtu ambaye yeye hasikii sauti yako. Mwambie utakaomwambia hakuelewi, mweleze utakaomweleza haelewi, mfahamishe utakavyomfahamisha haelewi. Falan yajiba alaika hina illa sada, kwa sababu hawezi kukujibu pale ambapo unapomuhitajia, hawezi kukuitikia pale unapomhitajia, kwa sababu masikio yake tayari yanakutu na yananta katika hali ya aina kadhaa. Kwa hiyo tafakari sana, ni kwa nani ambaye unafaa wewe kumwelekea huyo, ili awe ni mtu bora kwako katika mahusiano yako, katika maelewano yako, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Huu ni wasia na neno langu la busara katika siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika Zanzibar wani na safari ikielekea katika ardhi ya Zanzibar, tunakuambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nawe safiri na chombo hichi na utapata makubwa na mazuri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.